Isaiah chapter 3 verse 11.
Isaya 3 mstari wa 11.
Inasemaje?
Biblia inasema, ole wa watu waovu,
Aha. Ole wa watu waovu,
maafa yapo juu yao,
maana maafa. Hey. Maafa iko juu yao,
watalipwa kwa ajili ya yale mikono yao iliyoyatenda.
Na watalipwa kulingana na ile kazi mikono yao ilitenda.
Aha.
Can I talk to somebody here?
Yes.
Yule alikuroga, akakufungia destiny, akakufungia ndoa, akakufungia kazi.
Aha. Aha. Oh, yes. Aha.
Siku 7 kuanzia leo, Mungu atakuwa anawalipa.
Oh, yes. Amen.
Ni kama hutaki walipwe, sijui una
Na walipwe kwa haraka.
Amen.
Amen.
Anasema ole wao watu waovu.
Aha.
Mchawi sio adui.
Aha.
Mchawi ni mtu muovu.
Aha.
There is a difference between an enemy and a wicked person.
Aha. Oh, yes. Aha.
An enemy can fight you, but a wicked man will not fight you, will kill you.
Aha. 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 Aha.
That is who we call, I mean, the person we refer as a wicked man.
Oh, yes.
Na Biblia inasema, woe unto you, you wicked man, because you are going to be repaid according to what you have done.
Aha. Aha. Oh, yes. Aha.
Nimetumwa na Bwana nitangaze kuanzia ibada ya leo, wachawi wanaanza kulipwa.
Aha. Aha. Amen.
Walipwe wasilipwe, Vile walihangaisha mama yako wanakwenda kulipwa.
Walipwe. Amen.
Vile walihangaisha baba yako wanakwenda kulipwa.
Aha.
Vile walihangaisha watoto wako wanaenda kulipwa.
Amen.
Vile walihangaisha afya yako wanaenda kulipwa.
Amen.
Nasema mtu muovu anaenda kulipwa.
Aha. Aha.
Ibada ya leo ni kutangaza hukumu juu ya mtu muovu.
Aha. Aha. Aha.
Maandiko inasema ya kwamba ole wako mtu muovu, maana matendo uliyoyafanya unaenda kulipwa.
Aha. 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 Amen.
Sikia mtu wa Mungu habari hii.
Aha.
Siku 7 kuanzia leo, wachawi wanakufa kama inzi.
Aha. Amen.
Wanakufa kama inzi.
Aha.
Warogi wanakufa kama inzi.
Aha.
Waganga wanakufa kama inzi.
Aha.
Wapiga ramli wanakufa kama inzi.
Amen.
Kama unaamini sema yeah.
Yeah.